Bwana, stop hapo hapo. Leo mguni wa kwako. Nimekuja rasmi kufata amana yangu, amana rasuli. Shekhe wangu, sitaki uzembe. Leo nataka pesa yangu. Na leo sitaki saundi, sitaki maneno, sitaki chochote kile. Yaani leo kama ni shari iwe shari, kama ni mbaya iwe mbaya. Bwana, mimi nimekuja kwako nataka amana yangu. Kwanza juzi nakutafuta, nimekuja kwa mkeo, umeenda shamba. Umeenda kukata majani, sijui ni ya ng'ombe, sijui ni ya mbuzi, mimi sielewi. Nimekutafuta na kupigia simu yako, umeniweka blacklist. Bwana, oya mzee, nakwambia ukweli leo nimekuja na mzuka, kama ni Wachaga au ni mzuka wa Kichaga. Taka pesa yangu mzee. Nilikupa 150,000. Pesa yangu ulipeleka wapi? Ah, wewe ulisema mtoto anaumwa, si ni wewe? Kumbe mtoto haumwi, mtoto wako ni mzima, anatembea barabarani, alafu kumbe wewe ni mzee wa common. Nimekukuta ba umelewa. Nikashindwa kuongea na wewe, nikasema hii hapana, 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 nisiongee na wewe. Lakini leo nimekukuta mzima, una afya yako njema. Tena ile koti lako umenunua sijui ni wapi. Bwana, wewe nipe langu. Nipe langu shehe wangu, nipe langu, usinilete ujinga. Nitakupiga sasa hivi. Na leo hii si kana kwamba nakuzunguka, hapana. Bwana, oya sikulogi. Oya, bwana, wewe nipe langu. Nipe langu shehe wangu, nitakuletea wengi, unajua vizuri. Nitakupiga ngumi 21 sasa hivi. Nipe langu. Shehe wangu, nipe langu. Tena jiandaa. Unajua kule kwetu kuna beikoko eh? Mko chini. Ah, alafu nataka kupiga ile teke la hivi, unajua hivi. Ngoja kwanza. Napasha. Mwenyezi Mungu. Nampiga kijana, nampiga. Hivi nilikuwa naelekea wapi hivi? Hapo ni huko. Halo, bibie. Hali gani? Tafadhali naomba uji kidogo unisikilize. Habari za kwako bibie?
Salama.
Heli. Bwana, mie nimekuona na Mwenyezi Mungu anaposema unapomuona mtu basi unafanya kwako. Mie nimekuona moyo wangu umekudondokea, sina pa kuelekea. Haya kuliko ni kunisunya. Kumsunya mtu ni tabia kwenda motoni. Mie ni tulia kwanza. Tulia nikuelekeze. Mimi nimekupenda. Kila ninapolala naota njozi nzuri, kama niko peponi niko na wewe, wewe ndo kurulaini wangu, roho yangu imekudondokea. Tafadhali usinifanyie hila, usinifanyie roho ya unyama, nifanyie pesi. Nifanye mpangaji wa kudumu kwenye moyo wako.
Hivi wewe mzee una akili timamu kweli wewe?
Ha?
Ukijiangalia haya ulivyo mfupi kama mimi unaweza kutembea na mtu kama mimi? Wewe vipi bwana?
Ha?
Tafuta wafupi wenzio.
Wewe tulia huko kwenye.
Uzi nini?
Ah, bwana, mimi mwenyewe nilikuwa sikupendi tu, nimekushabikia tu, huna lolote. Mwanamke kushoto kulia, ndio hivyo Mwenyezi Mungu amekuangukia. Mwanamke mzuri anakuwa na maadili. Wewe nilikudanganya tu, wala sikupendi lolote. Miguu kushoto kulia, kichwa kama cha nazi. Nimekuangalia macho yako mabaya na kipua chako kirefu, unaweza ukasema mnazi.
Pole pole sana. Jikaze, jikaze kidogo. Jikaze.
Bwana, oya wazee. Oya. Nyinyi mna shida gani? Ha? Nakuuliza wewe kaka mtu, una shida gani na mdogo wako sielewi?
Huyu ni mgonjwa.
Anaumwa na nini?
Yaani anaumwa, tumeshangaika sana hospitali kote.
Ah? Hebu ngoja kwanza nimfanyie kipimo. Maana kuna vipimo vya wazee. Ngoja nimwangalie kwanza kwenye moyo na hapa kwenye goti. Bwana ukalogwa. Ndugu yangu ukalogwa.
Amelogwaje sasa, mbona sikuelewi?
Amelogwa na shangazi mzaa nyanya yake huyu. Kalogwa. Hili tatizo. Shekhe wangu kifanya makosa, huyu unamzika.